Tumemwona Air Tanzania au Airbus Barua, walikuwa wanasema mnasema tu timu mmeiona, sasa Watanzania timu wameiona.
Timu ya vijana.
Mashaka niliyokuwa nayo kesho kutwa sidhani kama wanaweza kuleta timu hao.
Wao wanasema muwezi kuleta na nyie mnasema hawezi kuleta.
Ile papatu papatu, mtu kaanguka anapewa kadi nenda nje tulete hizi timu, sisi tutakuwa tunauma. Juzi umeona burudani, waandishi mmeenjoy, Watanzania wamefurahi. Nimekutana kisha kimoja kimenipigia simu, Kisugu, kweli nimeona timu yenu imebadilika. Nenda kaseme kule kwenye Instagram yako, acha kunipigia simu Godi Yanga. Nenda kaseme kule.
Kumbe ndio God alikwambia?
Eti ananipigia mimi simu kwenye simu, mbona Kisugu nimeona mmebadilika mko sawa. Nenda kaseme kwenye Instagram yako, nikamsanua kwenye watoto mjini juu kwa juu. Nenda kule kaseme.
Washaanza kuogopa ukiona hivi.
Wananifuata siri kwa siri, wanakubali kwenye simu yangu. Na nawaambia msinifuate DM. Kama nyinyi mahodari wa kusema kina mwalimu kasemeni kwenye Instagram zenu za mwalimu Yanga.
Watu wajue.
Sasa mama, Fernandes Dibora yuko chini pale. Winga huku una Josia Mutale SGR. Winga una Air Tanzania wewe ya basi Steve Barua. Tisa anatembea mtu mmoja Mukwale, 10 anatembea mtu mmoja Hua. Haki ya Mungu na Mungu anakuwapea lete Barcelona ile.
Hakuna mtu wa kuwakaba.
Iniesta za hamna.
Bwana. Mbona mapema Kisugu?
Sikia mpenja analalamika, huyu ni Odias Mutale SGR kipimo cha wazee. Na kipimo cha wazee kweli itajulikana mkubwa nani mtoto nani mwaka.
Kipimo cha wazee tena.
Hey! Asema ukitaka kupima umri wako usipate tabu. Tafuta Mutale yuko wapi? Alafu tunapiga mpira vipaa. Ngoma inatangulia ile tuone. Mwenyewe tuonyesha kidole. Unaulizwa vipi pilipili? Unauza kifua nini? Lakini tumeenjoy wana Simba. Na nichukue nafasi hii kwa niaba ya wana Simba tuwapongeze sana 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 viongozi wa Simba kwa kazi kubwa, kazi nzuri walioifanya. Kiukweli lazima niseme wana Simba wote tumefarijika. Tumeona mabadiliko makubwa ya timu yetu. Tumeona namna ambayo spirit kubwa ya timu yetu.
Imekuwa ya juu.
Tumeona namna ambavyo vijana wanahitaji kucheza mpira, wana hamu ya kucheza mpira. Na tuchukue nafasi hii kwa niaba ya wana Simba tumpongeze sana mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji. Uwanja walivyochakalika, kitu ambaye surprise ambacho nilichokiona technical bench la Simba namna ambavyo linavyofanya kazi.
Unafanyaje kazi?
Utawaona namna walivyowajibika kwenye technical bench pale, watu walivyopishana, kila mmoja anafanya kazi yake kwa wakati na kwa muda. Hakika niwaambie nyota njema. Leo chukua mzani nipime mimi hata kilo nimeongezeka.
Kweli? Baada tu ya kuona kikosi chako.
Lile goli alilofunga Fernandes, lile goli nakumbuka mara ya mwisho niliwahi kuiona Newcastle ile ya kina Aspila ile.
Chuma cha kwanza hicho. Ile kipa angeidaka ile.
Haka mwaka watu na majina ya kindengereko. Sijui Abdalla, sijui Njokuno, sijui Kisugu.
Ya Kisogo.
Tuna Fernandes, Mukwale, Ahua, tuna kina Barua. Hiyo ndio timu. Golini huku tuna kina Musa Kamara. Na siku zote ukisikia majina ya Musa, nenda kasome. Utapata historia ya Musa ni nani. Ndio kiumbe pekee duniani Mungu alichokipa ofa kuzungumza naye. Hamna kiumbe mwingine yote aliyopata ofa kuzungumza na Mungu.
Kipa namba 1 kwa Simba sasa hivi ni nani?
Ataamua mwalimu wa Simba Fadilu.
Kwa upande wako wewe.
Mimi siwezi kupanga, ataamua mwalimu wa Simba.
Wewe unamkubali nani?
Wote na wakubali, na ndio maana kwa Simba wale.
Bwana.
Kabisa.
Kwa hiyo Ayubu atakaa benchi.
Siwezi kusema, nimesema mwalimu wa Simba Fadilu ndio mwamuzi. Mimi naamini kila aliyekuwa kwenye Simba ni bora.
Ndio. Lakini kuna, yani ndio maana kuwepo first 11, sio kwamba wale wengine ambao wanabaki side.
Mshabiki hana first 11, mshabiki kazi yake ni kwenda kushangilia first 11, anakuja nayo mwalimu ya Kinjiri au Shomari Kapombe. Ukija kushoto mwalimu atachagua kati Mohamed Hussein Tshabalala captain au Nouma. Mwalimu anachagua.
Nyie hamna wasiwasi.
Mimi sina wasiwasi bwana. Nimeshaelewa, nimekuwa mtu mzima. Naelewa.
Kwenye penzi hapa sitezi, wakale walisema na uwezi kulamua. Mi pressure nini? Mi sina pressure, niko vizuri.
Sawa, wakati tamasha lilikuwa linaendelea pale Simba, kidogo tuzungumze na hili. Hatujasikia utambulisho wa golikipa wenu Aishi Manula, na mnasema bado ana mkataba na Simba na inajulikana hivyo kiuhalisia, lakini alikuja kutangazwa mwishoni kabisa na msemaji. Lakini kila mwana Simba ukimuuliza yule ni golikipa wetu. Unafikiri kwa nini alisahaulika ama ilikuwa ni mpango tu wa kumtambulisha kwa muda huo?
Mimi nafikiri jibu zuri analo msemaji wa Simba Ahmed Ally. Lakini kwa sababu umekiri ametambuliwa wa timu gani?
Basi.
Basi uelewe Aishi ni mchezaji wetu.
Lakini
Pia angesema hapana, hawa wanadanganya, hajakana mpaka leo.
sasa mbona hakuwepo?
Kuto kuwepo au alikuwepo au kuto kuwepo, sitaweza kujibia, lakini nasema Aishi Manula kuto kuwepo kwake inamaanisha kwamba sio mchezaji wa Simba. Kwa maana aliye angelia ungenioje, mbona kalia?
Na yupo mjini. Na yupo mjini anatembea, yani sio kama angeshindwa kufika pale.
Sawa, wacha tembee. Lakini Watanzania wanajua kwamba Aishi Manula ni mchezaji wa klabu ya Simba.
Ni sawa sasa kwa hilo mchezaji mkubwa kama yule ametoka Simba kwenye ligi ya kwanza.
Nimesema Aishi Manula ni mchezaji wa klabu ya Simba. Na wakala wake Jemedari anakiri Aishi ni mchezaji wa Simba. M15 TV mmekiri kwamba mlikuwepo, mmemsikia ametangazwa kwa mchezaji wa Simba. Tuna doubt nini?
Kudauti ni kwamba mbona hatukumuona?
Nenda kamuulize yeye sasa.
Nani sasa? Wewe nasikia bwana.
Nasema nenda kamuulize kwamba wewe mchezaji wa Simba mbona ukuonekana kwenye Simba? Majibu mwenye anayo, sio mimi.
Lakini leo una haki ya kumzungumzia.
Ni mchezaji wetu namzungumzia, ni goalkeeper bora.
Ndio.
Huwezi kuzungumzia mafanikio ya Simba miaka 4 bila kumtaja Aishi Manula.
Kutokutangazwa kwa awamu ya kwanza. Kwa awamu ya kwanza.
Angekosa kutangazwa. Angekosa kutangazwa ningeshtuka.
Lakini kwa kuwa alitangazwa
Wewe unahoji leo Aishi Manula kwa nini katangazwa mwisho? Kwa nini uhoji mkuu wa mkoa mwenye mkoa wake, mwenyekiti wa ulinzi na usalama kasaulika kwenye tamasha kutajwa? Ulioje? Kubwa lipi?
Sisi tunaanza na la Simba kwanza.
Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam anaolinda amani.
Tunaanza na la Simba.
Maana yake kwenye protocol hata akiwa makamu wa rais, mwenyekiti anahusika kumlinda ni yeye kwenye mkoa wake, kasaulika. Mbona ukuuliza unauliza Aishi Manula ambaye katajwa?
Tunaanza na la Simba.
Tuanze hili sasa. Mimi nataka nichague na mimi leo.
Alitangazwa.
Hili subutu.
Alitangazwa.
Mwenye mpira wake na pale kaanza mashindano, kaanza kucheza Msigwa. Akusaulika?
Itakiwa acheze naye Msigwa.
Akusaulika? Aenda kunyongonyewa hivi.
Au familia ni
Kwa hiyo kubwa lazima niwaambie wana Simba, jambo lilikwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kilikwenda sawa sawa.
Kituo kinachofuata Kisugu ni tarehe 8 kwenye dabi ya Kariakoo.